Mimi Mboni Mohamed Mhita nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ndio maana nimesema lazima tukafanye kazi kwa pamoja. Tukitoka leo hakuna mwingine ambaye anaenda, watu wote twendeni tukasake watoto shule. Jumatatu saa 2 kila halmashauri itakuwa imetimiza kwa asilimia 100. Leo nilikuwa nawasomeeni hapa, hakuna hata mmoja ambaye amefikisha asilimia 90 au 100. Ni manispaa ya Shinyanga peke yake ambaye ni asilimia 85. Bado tunamdai asilimia 15 ya watoto. Kwa hiyo niwaagizeni na ninawataka kuanzia leo mtoke maofisini mkashirikiane na maafisa elimu wa kata, waratibu elimu kata, tuhakikishe tunarudisha watoto hawa shule, kwa sababu hii kazi tunayoifanya mwishoni tunawapunguzieni nyie mzigo. Hao watoto wote wakiingia mtaani polisi wenyewe hatutoshi. Ina very yani hesabu ya kawaida kabisa. Tunachokifanya, tunataka watoto wetu wote Shinyanga warudi shule. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi sana. Tumejenga madarasa mazuri, tuna walimu, tuna miundombinu mizuri. Sasa madarasa yanakosa wanafunzi? Hapana. Alafu wanafunzi wenyewe wapo mtaani. Ndio maana mimi nimesema watoto wangu wa Shinyanga wawe na uniform na wasiwe na uniform, lazima waende shule. Wawe na kalamu wasiwe na kalamu, lazima waende shule.
Tumepokea agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa la kuhakikisha wanafunzi wote wanaingia kwa kidato cha kwanza wanaingia darasani Jumatatu, kuanzia Jumatatu. Mpaka sasa hivi halmashauri ya manispaa ya Shinyanga ina asilimia 85 ya wanafunzi ambao wamesharipoti. Sasa hiyo asilimia 15 naweka mkakati kwanza, tunaenda kukutana na viongozi wa ngazi zote kuanzia ngazi ya mtaa au kijiji, wakuu wa shule na walimu wakuu, maafisa elimu kata, watendaji wa kata, waweze sasa tuweze kuwafuatilia mwanafunzi mmoja mmoja.
Agizo la Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa limekuja kwa wakati. Ni kweli watoto wana haki ya kupata elimu, na sisi kama Msalala tumejipanga mpaka sasa hivi nadhani ni wa pili, tuna asilimia 80, bado asilimia 20, na tumekuwa tukijipanga na tuna kikao nao baada ya kuagiza Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa. Tumeita kwanza watendaji kata wote na watendaji wa vijiji wote, kwa sababu wale wapo karibu na wananchi na wao ni wenye viti wa kamati ya ulinzi katika vijiji na kata. Kwa hiyo wale wanajua wananchi, wanajua watoto walivyo, na mpaka sasa tuna orodha zote za watoto ambao hawajaenda shule. Kuanzia kesho tunaingia mtaani, tunaingia vijijini, katani kuhakikisha agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa linatekelezwa. Muda ukiangalia sio mkubwa sana, hautoshi sana, lakini agizo ni agizo. Mkuu wa mkoa ameagiza, lazima tutekeleze, na tunategemea mpaka Jumatatu hatua kubwa sana itakuwa imepigwa. Hata kama itabaki basi itabidi kumalizia tu.
Nikiri kupokea agizo kutoka kwa mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba ifikapo Jumatatu wilaya zote ndani ya mkoa wa Shinyanga, na nikizungumzia wilaya ya Kahama ambayo ina halmashauri tatu, kuhakikisha kwamba wanafunzi kuanzia shule ya awali, primary na sekondari kwa asilimia 100 wanakuwa wamefika au kuripoti shuleni. Kwanza kabisa ni pia kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu ninaamini kwamba wananchi bado wanahitaji elimu ya kuelewa ni umuhimu gani wa kupeleka mtoto shule. Lakini wengine ni hofu tu ya kuhisi kwamba mwanafunzi hana uniform, mwanafunzi hana mahitaji fulani. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo kwamba wanafunzi wote wafike mashuleni. Shule zimejengwa na serikali, madarasa yapo, madawati yapo, vingine vitafuata wakiwa tayari wameshafika mashuleni. Kwa hiyo kwanza ni kuwapa elimu ya umuhimu wa elimu, lakini pili ni kuwatoa hofu kwamba tumeshapata tiki sasa kwamba waende, mengine yataendelea wakiwa shuleni.